بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1448، katika darsa ya kitabu Aqidatu at-Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tumefikia الفصل الثاني ambayo yaangukia katika tauhid al-uluhiyya fi bayani ma'na ash-shahadatayn wama waqa'a fihima min al-khata'i wa arkanihima wa shurutihima wa muqtadahuma wa nawaqidhihima. Kwa hiyo hii fasl ambayo ni muhimu sana kwa kila Muislamu kuifahamu imefungamana na mengi yanayohusiana na shahada mbili, shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, jambo ambalo ni muhimu kwa kila Muislamu kulifahamu na kujifunza. Ataanza na kueleza maana ya hizi shahada mbili ni nini, na ni hatari kwa Muislamu awe ataishi hajui maana ya kile kitu ambacho sababu yake amekuwa yeye ni Muislamu. Sababu huwezi kuwa Muislamu mpaka utamke shahada hizi mbili. Kwa hiyo kuna dharura ya kuelewa hizi shahada mbili maana yake ni nini. Qala awalan ma'na ash-shahadatayn, ma'na shahadati an la ilaha illa Allah. Tukianza na maana ya shahada la ilaha illa Allah, qala al-i'tiqad wal-iqrar. Al-i'tiqad ay bil-qalbi wal-iqrar bil-lisan, ni mtu kuitakidi kwa moyo na kukiri kwa ulimi, kaitamka shahada annahu la yastahiqu al-ibadata illa Allah waltizamu dhalika wal'amalu bihi. Kwa hivyo aitakidi ndani ya moyo na kukiri kwa ulimi kuwa hakuna anayestahiki ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, waltizamu dhalika wal'amalu bihi, kisha akalazimiana na itikadi yake hiyo na kuifanyia kazi. Bimaana haitoshelezi kusema la ilaha illa Allah ikiwa atakuwa afanya vitendo vinavyochangua la ilaha illa Allah, kama tutakavyoeleza mbele insha Allah. Kwa hiyo awe atalazimiana na kile alichokiitakidi na kukitamka, ama sivyo la ilaha illa Allah ile haitamfaa. Chukulia kwa mfano Mayahudi, wao walikuwa wakitamka la ilaha illa Allah, lakini wakamkanusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipotumilizwa wakamkataa. Kutamka kwao la ilaha illa Allah hakukuwasaidia wao kuwa basi watakuwa ni Waislamu, kwa sababu wamemkataa mtume wa Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Na mfano huu pia Uko kwa wale ambao wamekubali nguzo zote wakaikataa nguzo ya iman bil qadar. Wakati wa Ibn Umar radhiyallahu anhuma alipopewa habari ya al-Qadariyya kuwa wao wakubali nguzo zote isipokuwa qadar, waikataa. Na hawa pia wakakufuru kwa kuikataa hii nguzo moja katika nguzo za la ilaha illa Allah. Kwa hivyo ni lazima unapotamka la ilaha illa Allah ulazimiane na yale yaliyoko chini yake, uyafanyie kazi. Haitoshelezi kuitakidi na kutamka peke yake. Qala fala ilaha nafyun listihqaqi man siwa Allah lilibadati kainan man kan. Ukisema la ilaha katika kalima la ilaha illa Allah, la ilaha wakanusha kustahiki yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ibada awe atakavyokuwa. Bimaana hakuna yoyote anastahiki kupelekewa ibada, hata akiwa ni malaika, ni mtume katika mitume wa Allah, ni katika waja wema, wali min awliya illah, haifai kumpelekea yoyote ibada. Anastahiki kupelekewa ibada ni mmoja peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala. Illa Allah ithbatun listihqaqi Allah wahdahu lilibada. Kwa la ilaha wakanusha, illa Allah hapa sasa wathibitisha kuwa anastahiki kupelekewa ibada ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa maana hadhihi alkalimati ijmalan, kizungumza maana hii kalima kwa ijmal, sema la ma'buda bihaqqin Allah, kwa hapana anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Bimaana vyote vinavyoabudiwa basi na Allah subhanahu wa ta'ala haviabudiwi kwa haki, ndiyo viabudiwa, lakini viabudiwa kwa batil, haviabudiwi kwa haki. Wa khabaru la yajibu taqdiruhu bihaqqin, katika nahwu la yahitaji khabar, na khabar yake hapa ni muqaddar, haikutajwa na ni wajib. Sheikh Al-Fawzan anasema hapa tuikadirie bihaqqin. Kwa nini? Qala wala yajuzu taqdiruhu bimawjudin, sababu watu wa ilmu al-kalam na falsafa wao wasema la ilaha illa Allah, la ma'buda mawjud illa Allah. Kwa hivyo wao wasema kuwa hakuna kinachoabudiwa ambacho kipo isipokuwa ni Allah peke yake. Asema li anna hadha khilafu alwaqi', ukitizama waqi' ulivyo ni kinyume cha hivyo, sababu kuna vingi vinavyoabudiwa pasi na Allah, si Allah peke yake anayeabudiwa. Sema hakuna anayeabudiwa isipokuwa Allah, si kweli. Kuna wengine waabudu sanamu, kuna wengine waabudu makaburi wafu, kuna wengine waabudu mizimu, kuna wengine waabudu, ukienda katika bara Hindi waabudu mpaka kima tumbiri yule, waabudu ng'ombe, iyadhan billah, waabudu vitu vya ajabu ajabu. Kwa ukisema hakuna anayeabudiwa isipokuwa Allah, si kweli. Wako wengi waabudiwa, lakini hao wote wanaoabudiwa waabudiwa kwa batil. Anayeabudiwa kwa haki ni mmoja peke yake. Fikiri mmeeleweka kwa wazi. Qala falma'budatu ghayru Allah mawjudatun bikathra, vile vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala vipo tena kwa wingi tu. Fayalzamu minhu anna ibadata hadhihi al-ashya ibadatun lillah. Kwa taarifi itakuwa vile vyote vinavyoabudiwa ni kama aabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukisema hivi hakuna kinachoabudiwa isipokuwa Allah, ukisema kwa haki hakuna kinachoabudiwa isipokuwa Allah, itakuwa kila kinachoabudiwa ni Allah. Kwa kila kinachoabudiwa ili iwe ni Allah ndiye anayeabudiwa, basi tuseme kuwa ng'ombe akiabudiwa aabudiwa Allah, sanamu akiabudiwa aabudiwa Allah. Lakini ukisema hakuna kinachoabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi hapo vitatoka vyote hivi, atabakia anayeabudiwa kwa haki ni mmoja peke yake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah vitakuwa viabudiwa kwa batil. Kwa hiyo kutafsiri kuwa Hakuna anayeabudiwa isipokuwa Allah. Wa hadha min abtal al-batil wa huwa madhhabu ahli wahdati al-wujud. Kuna madhhab ya Sufia yajulikana kama wahdatul wujud. Madhhab hii wasema kuwa kila kitu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa anayeabudu ng'ombe kwa uhakika muabudu Allah, si yule ng'ombe. Amekuja katika sura ya ng'ombe, ayadhan billah. Kwa anayeabudu sanamu amwabudu Allah, sababu kuja katika sura ya sanamu, lakini anayeabudiwa ni Allah. Kwa hii madhhabi ni madhhabi ya batil na kufr, ayadhan billah. Na wao ndio wanaofasiri la ilaha illa Allah kwa tafsiri kama hii. Alladhina hum akfaru ahli al-ardhi, kama kuna watu katika hii ardhi wamekufuru zaidi, hawa wameshika bendera. Waqad fussirat hadhihi al-kalimatu bitafsiratin batila. Sheikh asema na hii kalima imetafsiriwa tafsiri nyingine nyingi za batil ambazo si za sawa. Minha anna ma'naha la ma'buda illa Allah, na hiyo ndio tumeitaja sasa hivi. وهذا باطل لأن معناه أن كل معبود بحق أو باطل هو الله كما سبق بيانه قريبا. Ukisema la maabuda illa Allah, hakuna kinachoabudiwa isipokuwa Allah, hukusema kwa haki, maana yake kila kinachoabudiwa ni Allah, na hii ni batil kama tulivyoitaja. Wengine wakasema anna maanaha la khaliqa illa Allah, hakuna mwenye kuumba isipokuwa Allah. Wa hadha juz'un min ma'na hadhihi al-kalima, na kusema kuwa hakuna mwenye kuumba isipokuwa ni Allah peke yake ni kweli, hakuna anayeumba isipokuwa Allah, lakini hii ni sehemu katika tafsiri ya hii kalima ambayo haibebi maana yote yake. Walakin laysa huwa almaqsud, sio makusudio ya maana la ilaha illa Allah, li'annahu la yuthbitu illa tauhid ar-rububiyyah, kwa sababu ukisema hakuna mwenye kuumba isipokuwa Allah haithibitishi isipokuwa tauhid ar-rububiyyah, tauhidi ya ulezi, utendakazi. Wa huwa la yakfi, na hii haitoshelezi. Wa huwa tauhidul mushrikin. Na hapa ndio ushangaa ukawasikia khurafiyun wakipinga hivi vigawanyo vya tauhid, wasema vipi washirikina kisha wana tauhidi? Waonaje aya surati Yusuf, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Wama yu'minu aktharuhum billahi ay at-tauhid ar-rububiyyah illa wahum mushrikuna fil ibada. Na hii ndiyo tafsiri ya sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kuwa wako wengi tu, na hili jambo halihitaji hata kama hukusoma tauhid. Kwa mfano sasa hivi tu kukipambauka, watatoka watu waende kwenye makazi yao. Katika watu wanaokwenda makazini, njiani hivi utakutana na watu Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mshike yoyote asiyekuwa Muislamu, muulize unaumbwa na nani? Atakwambia naumbwa na nani? Na babangu. Hivyo asema na Mungu, sio? Naumbwa na Mungu. Nani anayekupa riziki wewe? Atajibu nini? Ni Mungu. Hakuna mtu hajui hili jambo, katika fitra ya binadamu ameumbwa. Sasa akisema mimi mmeumbwa na Mungu, anayenipa riziki ni Mungu wangu, sio asema hivyo, ashakuwa Muislamu? Hajakuwa Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu bado kuna kitu hapa. Kwa kusema kuwa la ilaha illallah maana yake hakuna mwenye kuumba isipokuwa Allah, maana yake hawa wote hawa wanaosema kuwa muumba wangu ni Allah watakuwa kuwa nani? Waislamu, ambao si kweli. Umefahamu vizuri? Na hiyo ndio tauhid rububiyya. Sasa huyu pamoja na kuwa si Muislamu, lakini ajua kuwa hakuna yeyote mwingine anayeumba isipokuwa yule aliyemuumba Allah. Yeye atasema Mungu. Ukimwambia nani anayetoa riziki, atasema ni Mungu.
Nani aliyekupa afya wewe ulionayo? Sema ni Mungu. Kwa hivyo wakubali wao utendaji kazi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa fitra yao walioumbiwa nayo. Na hii ni tauhid, kwa wampokesha Allah katika kuumba, katika kutoa riziki na vinginevyo katika. Lakini ukija katika jambo la ibada ukamkuta mtu ampelekea ibada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa ndipo anapoingia katika nini? Shirki. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza sana katika kitabu chake, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ukiwauliza hao washirikina wa Quraysh, nani aliumba mbingu na ardhi, watasema aliyeziumba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo wakatai. Lakini bado walikuwa wakimshirikisha katika nini? Katika ibada. Na ndio maana hapa Sheikh asema wa huwa tauhidul mushrikin, ndio tauhidi ambayo hata washirikina pia hii wanayo. Sasa wanapozungumza khurafiyun huwa hawaizungumzi kwa insaf. Shida hii hapa hakuna insaf. Khurafiyun wakizungumza hawashambulia bila ya hoja, bila ya hoja, bila ya kusema yale maneno vile yalivyosemwa. Lakini wakiwaambia watu kuwa hawa tunaowaita mawahabi hawa wakisema tauhid rububia wamaanisha kuwa hakuna muumba isipokuwa Allah, hakuna mwenye kumiliki huu ulimwengu wa chini na juu isipokuwa Allah peke yake, hakuna mwenye kutoa riziki isipokuwa Allah. Kwa hivyo huu utendaji kazi wamnasibishia Allah peke yake. Hebu elezeni watu hivyo, kisha muangalie wale wasikilizaji kama watakataa. Sasa ni kweli, nani wakataa kuwa Allah ndiye mwenye kuumba, Allah ndiye mwenye kutoa riziki, Allah ndiye mwenye kupanga mambo yote katika huu ulimwengu? Hakuna mtu anayekataa. Na wakisema tauhidul uluhiyya wamaanisha kuwa ibada zote anazozifanya mwanadamu, vitendo sasa vya mwanadamu, amuelekezee Allah peke yake, asimshirikishe na yeyote. Ndio tauhidul uluhiyya kwao. Kisha usikilize wale wanaosikiliza pale, kisha uambie kwani mwapinga nyinyi hilo? Kweli kuna mtu atapinga kuwa ibada zote hafai kupelekea yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala pekee? Tayib, wakisema tauhidul asma was sifat wamaanisha kuwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ana majina mazuri na ana sifa kamilifu nzuri ambazo hazina mapungufu yoyote, hakufanana na yeyote katika viumbe wake, na hana mshirika na yeye katika majina yake mazuri na katika sifa zake nzuri. Hebu mwasemaje bwana? Si ni kweli hivyo? Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, lahu alasmaul husna. Na mengi majina ameyataja katika Quran na Mtume sana ametaja katika sunna yake. Basi ndio hivyo vigawanyo vya tauhid. Hakuna kikubwa eti kipya kimetoka nje ya Quran na sunna, ni hayo watu. Awao wasema kuwa hili hakuna katika Qur'ani wala sunna, halikutajwa kabisa, na mimi huwa nafurahi nikifika hapa. Kumbe hawa jamaa wajua kuwa kitu ambacho hakuna katika Qur'an na sunna hufai kukifanya. Maana sijui kwa nini watu wa bid'a wajua maana ya bid'a wakifika hapa, lakini sasa na wao wafanya mambo ambayo hayamo katika Qur'an wala sunna, wala hawaoni kama bid'a kweli. Sisi tunasema kuwa vigawanyo vya tauhidi vipo katika Qur'an na vipo katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wazi wazi, kama vile nguzo za swala zipo katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaoviona walijuaje hizi ni nguzo za swala, hizi ni wajibat as-sala? Bitatabu' wal istiqra, kwa kufuatiliza zile nusus. Sisi tukisema haya ni masharti ya la ilaha illa Allah, haimaanishi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita masahaba akamwambia shurutu la ilaha illa Allah kadha wa kadha wa kadha, la. Lakini ukiangalia katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaona kwa mfano man qala la ilaha illa Allah muqinan biha min qalbi, ukaelewa kumbe kuna yaqini lazima hapa. Wanaoviona akasema kuna sharti la yaqini. Ukisema katika aya Allah subhanahu faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah, tukaona kumbe katika masharti ya la ilaha illallah lazima al-kufru bitaghut katajwa hapa. Kwa kufuatiliza hizi nusus wakajua hili ni sharti, hili ni sharti, ni sharti, ni sharti. Kadhalika Katika masala ya vigawanyo vya tauhid, na hili tumelizungumza sana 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 na tukalieleza kwa lugha nyepesi ya kueleweka, lakini ndugu zetu hawataki kutuelewa, ingawa tuwaomba wakiwa wazungumza wazungumze kwa insaf, waeleze kama sisi tunavyoeleza, kisha waone kama kuna Muislamu atakataa. Mimi nawahakikishieni wallahi, lau kama i'tiqadi ahli sunna italetwa kwa watu katika sura yake ilivyo, bila ya kutia mambo ya uongo ndani yake na kufanya tashnia katika maelezo, hakuna binadamu mwenye fitra salima atakataa itikadi. Ni sahali sana. Qala Allah qala rasuluhu, sahali sana. Kuna wengine wakasema anna maanaha la hakimiyata illa lillah, na hii ndio tafsiri ya Khawarij. Khawarij wakaelekea hakuna hukumu isipokuwa ni Allah, Allah ndiye mwenye kuhukumu peke yake. Asema wa hadha aidan juz'un min ma'naha, na hii pia ni sehemu katika maana yake, si maana yake. Walaysa huwa almaqsud, sio makusudio, li'annahu la yakfi, li'annahu law afrada Allah bilhakimiyyati faqat. Kwa mfano amempokesha Allah katika hukumu peke yake, wadaa ghaira Allah, kisha akamuomba asiyekuwa Allah, au sarafa lahu shay'an min alibada, au akapeleka sehemu katika ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, lam yakun muwahhidan, huyu hajakuwa ni mtu wa tauhid, hajakuwa ni mtu wa tauhid mpaka ampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Wa kullu hadhihi tafasiru batilatun au naqisa, hizi tafsiri zote tulizozieleza ni batila au zina mapungufu. Wa inma nabbahna alaiha, kwa nini tumetanabaisha? Sema tumetanabaisha hili liannaha tujadu fi ba'd alkutub almutadawila, kwa sababu hili jambo utaliona katika baadhi ya vitabu almutadawala ambavyo vaenea kwa watu na vyazunguka kwa watu, wameeleza maana la ilaha illa Allah kwa maana hii. Kama hii maana ya mwisho Sayyid Qutb alikuwa akipitia sana huko katika Dhilal al-Quran, na wanaoviona wakamkosoa katika hili. والتفسير الصحيح لهذه الكلمة عند السلف والمحققين أن يقال، تفسير صحيح يهي كلمة وسلف na wanaovyuoni vigogo wahakiki wa mambo katika dini wasema la ma'buda bihaqqin illa Allah kama sabaqa, hapana anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyotangulia hapo. Wa maana shahadati anna Muhammadar Rasulullah, tumeelewa maana shahada la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ukiulizwa nini maana la ilaha illa Allah, la ma'buda bihaqqin illa Allah, hakuna kinachoabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, yeye ndiye anayeabudiwa kwa haki. Dhalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, kwa Allah peke yake ndiye anayeabudiwa kwa haki. Tuje katika shahada ya anna Muhammadar Rasulullah. Nini maana ya shahada anna Muhammadar Rasulullah? Qala huwa al-i'tirafu batinan wa dhahiran annahu abdullah wa rasuluhu ila an-nasi kafa, ni kukiri ndani ya moyo na hili jambo ukalidhihirisha kwa vitendo kuwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam abdullahi wa rasuluhu, ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah, ila nasi kafa, aliyetumilizwa kwa watu wote, watu wote, bali ila al-insi wal jin, ametumilizwa kwa watu na majini. Wal amalu bimuqtadha dhalika, na kutendea kazi muktadha wake. Kwani ukitamka hii shahada watakana ufanye nini? Akasema min ta'atihi fima amara. Muqtadha wa shahada anna Muhammad rasulullah ni kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam katika maamrisho aliyoamrisha, wa tasdiqihi fima akhbara, na kumsadikisha kwa habari zote alizotuambia. Kuna mengi ameyataja mtume sallam katika, kwa mfano ashratu saa, alama za kiyama. Walillahi alhamdu wal minna, mengi aliyozungumza mtume sallam leo watu wayaona, na ameyazungumza wakati alikuwa hayapo, Yakatokea kama vile alivyosema alayhi salatu wassalam, sababu ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wajtinabi ma naha anhu wa zajara, na kujiepusha na yale aliyokataza alayhi salatu wassalam na kuyakemea. Lakini pia wa an la yu'bada Allahu illa bima sharaa, na asiabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa sheria aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale aliyoyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada liabudiwe nao Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu anapozua bid'a katika dini, maana yake huyu hajakamilisha shahada yake ya anna Muhammadar Rasulullah, kwa sababu katika muktadha wa shahada anna Muhammadar Rasulullah an la yu'bada Allahu illa bima shar'a, asiabudiwe Allah isipokuwa kwa sheria aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa illa kuna faida gani kwani kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati sisi kumbe tuna akili ya kutunga ibada? Faida yake nini? Atumilizwe huyu mtume mtukufu adhimu alayhi salatu wasalam, amekuja kufanya kazi gani? Bila shaka kazi yake amekuja kutufundisha sisi njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi kubwa alikuja nayo kufikisha ujumbe wa namna gani sisi tutamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hatuna sisi isipokuwa ni kufanya nini? Kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Bas, amekuja na njia iliyonyooka, na Allah akasema na hii njia yangu iliyonyooka, basi nyinyi fuateni. Kwa hatuna sisi isipokuwa ni kufanya nini? Kuifuata hii njia. Tumemalizana na kueleza maana ya shahada mbili ya la ilaha illa Allah na anna Muhammad Rasulullah. Kinachofuata arkanu shahadataini, nguzo za shahada hizi mbili. Kuna nguzo za shahada la ilaha illallah na kuna nguzo za shahada anna Muhammad Rasulullah. Kila mmoja katika hizi shahada mbili ina nguzo zake. Tukija katika la ilaha illa Allah, laha ruknani. La ilaha illa Allah ina nguzo mbili, huma an-nafyu wal-ithbat. Nguzo zenyewe ni nguzo ya kukanusha na nguzo ya kuthibitisha. Kuna kukanusha hapa na kuna kuthibitisha. Faruknu al-awwal an-nafyu, la ilaha. Hii ndio nguzo ya kwanza, nguzo ya kukanusha. La ilaha yubtilu ash-shirka bijami'i anwa'ihi wa yujibu al-kufra bikulli ma yu'badu min dunillah. Kwa hivyo tukisema la ilaha twabatilisha shirki kwa aina zake zote, iwe ni shirki kubwa, iwe ni shirki ndogo, iwe ni shirki katika ibada ya aina yote, na huwajibisha kukanusha kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana wakikataa kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni nguzo ya kwanza, la ilaha. Waruknu athani al-ithbat, na rukni ya pili ni kuthibitisha. Illa Allah, yarhamukallah, illa Allah yuthbitu annahu la yastahiqu al-ibadata illa Allah wa yujibu al-amala bidhalika. Hapa ukisema illa Allah ni kuthibitisha kuwa hakuna anayestahiki kupelekewa ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ukikiri hilo la kuwajibisha wewe kutendea kazi shahada hiyo. Waqad jaa ma'na hadhaini ar-ruknaini fi kathirin min al-ayat. Mtu aweza kukwambia hayo maana mmeyatoa wapi? Yamekuja katika aya nyingi za Quran. Mithli qawlihi ta'ala faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi. Faman yakfur bit-taghuti la ilaha wa yu'min billahi illa Allah. Wa idh qala Ibrahim liabihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun la ilaha illa alladhi fatarani, ay illa Allah. Na hii imekuja katika aya nyingi za Quran, na wanaoviona kutoa katika aya hizi wakaelewa watu kuwa maana ya la ilaha illa Allah na nguzo zake ni hizi mbili.
Kuwa nguzo yake ni kuthibitisha au kukanusha ibada kwa asiyekuwa Allah, kisha ukaithibitisha ile ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Faqawluhu man yakfur bit-taghuti huwa ma'na ar-rukn al-awwal la ilaha. Faman yakfur bit-taghuti, asema hii ndiyo maana ya nguzo ya kwanza la ilaha. Wa qawluhu wa yu'min billah huwa ma'na ar-rukn ath-thani illa Allah, na iko wazi kabisa katika hii aya. Qala wa kadhalika قوله تعالى عن إبراهيم عليه السلام إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فقوله إنني براء هو معنى النفي في الركن الأول. إنني براء, kwa hivyo amejitenga na vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah. Hii ndiyo nguzo ya kwanza. Wa qawluhu illa alladhi fatarani, isipokuwa yule aliyeniumba mimi, huwa maana al-ithbat fi ar-rukn athani, na hii ndiyo maana iliyokuja katika kuthibitisha kwenye nguzo ya pili kuwa anayemwabudu ni Allah peke yake, hana mshirika naye. Hizi ni nguzo mbili za shahada la ilaha illa Allah. Arkanu shahadati anna Muhammadar Rasulullah. Tuje katika nguzo za shahada ya anna Muhammadan Rasulullah. Qala laha ruknani, na pia shahada anna Muhammadar Rasulullah ina nguzo mbili. Huma qawluna abduhu wa rasuluhu. Muona nguzo hizi? Na mtu akisema, akiuliza wewe wazijua nguzo za anna Muhammad Rasulullah, basi sijui, lakini kumbe azitamka kila siku, abduhu wa rasuluhu. Wa huma yanfiyani al-ifrat wat-tafrit fi haqqi sallallahu alayhi wasallam. Na hizi nguzo mbili zakanusha na kuondoa kabisa kupita mipaka na ususuwavu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa abduhu wa rasuluhu, ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah. Wa huwa akmalul khalqi fi hataini as-sifataini ash-sharifataini, na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ndiye mkamilifu katika viumbe wote katika sifa hizi mbili, sifa hizi mbili tukufu. Lakini kuna watu hawaridhiki na sifa hizi mbili ambazo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amempa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali katika sehemu tukufu kabisa anazozitaja amsifu hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam: Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamin nadhira, alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba. Allah subhanahu wa ta'ala katika maqamat alia akamuita mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mja wake. Wa ma'na al-'abd huna al-mamluku al-'abidu, ay annahu bashar. Na maana ya abd hapa ni anayemilikiwa, yule anayemilikiwa. Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ndiye anayemmiliki. Na hapa nataharra sana kumwita mtumwa, nasema ni mja. Nafikiri hiyo ndio tafsiri sahihi, kusema kuwa ni mja wa Allah, si mtumwa. Pamoja na kuwa hakuna tatizo lolote kuwa ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini katika sharafu ya Mtume Muhammad sallam sema abduhu, sema huyu ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nakumbuka nafikiri Sheikh Falah Mundakar rahimahullah alikuwa da'wa nafikiri UK, ikawa kila akisema abdu wa rasuli wasema slave of Allah, akawa yuwakataa. Kwa usiseme hivyo, neno bora kabisa kutumika kuwa yeye ni mja wa Allah, ni mja wa Allah. Bimaana ndo hapa akasema ay annahu bashar, kuwa yeye ni kiumbe, ni mwanadamu, hakuna tofauti. Hata wakipamba pamba wa khurafiyun wakaja wa basharun la kal bashar, haina haja yote hayo. Qul innama ana basharun mithlukum, khalas, Quran sema hivyo. Ya nini kutumia falsafa nyingi? Hakuna haja. Lafdhi ya Quran iko na lafdhi ya sunna Mtume salama iko, hakuna haja. Wewe ukisema basharun la kal bashar, tutakuuliza je, ni mwanadamu au si mwanadamu? Tusema mwanadamu, basi khalas, ndio hivyo.
Sisi tusema hayo hayo, mitume wote ni wanadamu alayhimu salatu wassalam, na haijamaanisha ukisema ni wanadamu basi umemshukisha hadhi. Na wewe ukisema basharun la kal bashar ndio unaona umemnyanyua zaidi kuliko vile inavyotakana. La, ni hivyo hivyo tu. Makhluqun mimma khuliqa minhu albashar, ni kiumbe ameumba kwa kile ambacho wameumbwa nacho wanadamu wenzake. Wala kusema hivi haijamshukisha hadhi, bado yuko vile vile alayhi salatu wassalam. Hakuna anayeweza kumfikia daraja yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndio utaona katika hali ya kutumia maneno ya kutaka kuleta mambo ya ajabu ajabu, utaona mpaka watunga. Kwa mfano, nitawapeni mfano, na mara nyingi ikifika wakati huu sasa hivi tuko Muharram, tutaenda Safar, Rabiul Awwal, mtasikia vituko. Makosa kusema kuwa Mtume sallallahu ni Habibullah sio Khalilullah. Kuna mmoja zungumzungum asema Mtume sallallahu mwenyewe asema fa inna Allah qad ittakhadha Ibrahima khalila wattakhadhani habiba. Si kweli, Mtume sallam hakusema hivyo, kwa sababu habib ni daraja ya chini kuliko khalil. Ikiwa ni habibullah, hata waumini pia ni vipenzi wa Allah, na Allah ile amezungumza katika Quran, fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Kwa hivyo nyinyi mwamshukisha daraja Mtume sallam badala ya kumweka katika daraja yake. Simuona sasa falsafa zenu, mna lazima mletelete mambo na nini muharibu. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kwa daraja ya mahaba ya chini ni daraja ya watu wa chini ya mitume. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokisema, fa inna Allah qad ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila. Hivyo ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala hana katika wanadamu wale aliowapandisha daraja kwa ni Khalilullah isipokuwa watu wawili peke yake, ambaye ni Mtume Muhammad sallam na Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na wao ndio walioko katika daraja ya juu. Na ndio maana katika ubora wa mitume Mtume Muhammad sallam akiwa ni mbora, anayemfuata ni Ibrahim alayhi salatu wassalam, kisha anayemfuata ni Nuh alayhi salatu wassalam katika ulazm min ar-rusul, kisha wanawavyoni hawakuboresha baina ya nani, ya Musa na Isa alayhi salatu wassalam. Qala yajri alayhi ma yajri alayhim, yampata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam yale yanayompata mwanadamu yote mwingine. Yuwapatwa na homa Mtume sallam, yapatwa na njaa, akiingia katika vita aumia alayhi salatu wassalam. Wakati mwingine bi abi huwa ummi alayhi salatu wassalam, katika vita vya Uhud walimuumiza washirikina, na alikuwa akitokwa na damu kama watu wengine, na yeye pia yuwala kama wanavyokula watu wengine. Kwa hivyo kila kinachompata mwanadamu wa kawaida na yeye pia alayhi salatu wasalam ni hivyo hivyo. Na wala hata siku moja hakuwaambia watu kwa mimi si mwanadamu, hajasema hivyo. Kama qala ta'ala, qul innama ana basharun mithlukum. Waqad waffa sallallahu alayhi wasallam al-ubudiyyah haqqaha, na Mtume sallama ameipa daraja yake ya ibada haki yake, kwa yeye ni mja wa Allah, hakuna mfano wake. Wamadahahu Allah bidhalika, na Allah akamsifu kwa hilo. Qala ta'ala, alaysa Allahu bikafin abda, akamuita ni mja wake. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, wa hakadha. Wa ma'na ar-rasul almab'uth ila an-nas kaffa, maana kwa yeye ar-rasul ni yule aliyetumilizwa kwa watu wote, bid'awati ila Allah bashiran wa nadhira, awalinganie watu kwa Allah, mwenye kuwabashiria wale wanaofanya khairi na waliomfuata kwa pepo na malipo mazuri mbele ya Allah, na ni muonyaji kwa wale watakaokhalifu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa fi shahadati lahu bihataini sifataini, sisi tukimshuhudia Mtume sallallahu alayhi wasallam sifa hizi mbili, abdun wa rasulun, tukisema abduhu wa rasuluhu, nafyun lilifrat wat-tafrit fi haqqihi sallallahu alayhi wasallam, Hapa munakukanusha vitu viwili, munakukanusha ghulu, kupita mipaka, na munakukanusha ususuavu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Fa inna kathiran mimman yad'i annahu min ummatihi afrata fi haqqihi wa ghala fihi hatta rafa'ahu fawqa martabati al-ubudiyyati ila martabati al-ibadati lahu min duni Allah. Na maneno ya kweli kabisa. Asema kwani wengi katika wale wanaodai ni katika huu umma wamepita mipaka kwa haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafanya ghulu mpaka wakamnyanyua kutoka katika martaba ya al-ubudiyya, kwa ni mja wa Allah, wakampandisha katika martaba ya ibada, wakamwabudu na kupeleka ibada kwa yeye pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo walivyopotea manasara. Manasara walimnyanyua Isa alayhi salatu wassalam mpaka wakamfikisha daraja ya kuwa ni Mungu haswa. Asa usije kutuambia kuwa nani alifanya hivyo, wengi tu, wengi tu. Na nitatoa mfano hapa sasa hivi. Fastaghatha bihi min dunillah, wakamtaka msaada pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani hata kwetu Uswahilini huku hamjaona watu wanapata matatizo, mtume amuita Mtume sallallahu alaihi wasallam, asomtaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wanasema mtume asimame. Asimame wapi? Swahili bwana tuna taabu. Mtume asimame. Wapi? Asimame wapi? Ama mtume aitamtaka msaada Mtume Muhammad sallam, makosa. Anayeomba ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake wakati wa shida. Haya makosa na ni ghulu na si sawa, na ametukataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya ghulu, kupita mipaka. Qala wa talaba minhu ma la yaqdiru alayhi illa Allah, bali wengine wakamuomba kile ambacho hakuna mwenye uwezo nacho isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, min qada'i alhajat wa tafriji alkurubat, katika kumkidhia haja zake na kumuondolea manga. Wal ba'dhu al-akharu, na upande wa pili wengine, jahada risalatahu au farrata fi mutaba'atihi, kuna wengine ambao wamefanya ususuavu mpaka wakakataa utume Mtume Muhammad sallam katika kufara, na kuna wengine wakafanya ususuavu katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli wewe waonaje wewe khatibu amevaa lile jilemba la Azhar lile, piga kile kilemba kile na kile kikofia cha juu chekundu kile, kisha kanyoa kila kitu kasoro nyusi, kila kitu anyoa, yani huko amefura na hapa amefura kama hapo za uji. Yuaja yeye ni khatibu wa Ijumaa, kisha wasema wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkweli huyo khairal hadi hadi Muhammad, na wewe tukuona kila Ijumaa wenda kusunza kila kitu bwana. Tena wewe hata usunzi, wewe wafanya grinder haswa, manake hubakishi chochote. Kisha wasema khairal hadi hadi Muhammad. Kif ya khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukuona bwana wewe hufuati. Ikiwa waamini unachokisema usingefanya hivyo, kweli usingefanya hivyo. Yani vipi wewe bwana? Mimi nawaambia mara nyingine watu wacheka, hata nyinyi mtacheka. Mfano wewe umekwenda mwituni pale Savo, ukamwona simba dume mkubwa hivi, ukimwangalia wamkuta na manywele yale manywele yale, ile haiba waionaje yule simba? Wasemaje? Ah bwana, cheki simba dume lile, latishia ukilitizama, si ndio? Lakini kwa mfano yule simba akapatwa maradhi, huwa wapatwa na maradhi sengine zile nywele zaanguka. Ukamwona simba dume lakini nywele zote zimeanguka, wewe waonaje ukija ukimuona pale mwituni? Ah, maskini bwana, si maradhi gani bwana, ule uzuri wake wote umpotea. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja, unaona yule simba yule akikutizama hivi dume pia akuona na ndevu hivi, aona hapa nina mwenzangu hapa. Lakini ukija hivi umenyoa kila kitu, sipatwa maradhi gani huyu jamaa? Du, basi hivyo ndio hivyo hivyo mfano wake. Yaani ukiangalia hivi wewe mwanamume utakana uwe na haiba, na wallahi siku ukinyoa hizo ndevu zako zote hivi, ile haiba yako yapotea. Ni ukweli ulivyo.
Na nyote mwajua hilo. Ukimwangalia mwanamume ana ndevu zake wamheshimu, sasa huwa na heshima yake. Lakini ukamuona tukanyoa kila kitu, jua huku kuna muhuni hapa. Huyu jamaa pamoja na kuwazungumza kama ana uhuni uhuni, poleni, lakini ndio ilivyo, twasema ukweli, sio msitulaumu, lakini twasema ule ukweli tunaoona, na ndivyo ilivyo. Hata watu wale makondakta wa matatu pia wajua, akikuona ndevu, maalim, maalim njoo bwana, kuita maalim. Lakini akikuona hivi hivi, wajua wenyewe lugha zao wanazo, msela vipi msela, waitwa msela, we mtu mzima bwana. Wallahi ajuazi wewe mwenzake tu, hamna kitu hapa. Sasa vipi utasema khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kisha wewe enda kinyume? Mimi nawaambia hawa makhatibu wenye ndevu, muamini kweli mnaoyasema? Huu ni ususuavu katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijakwambia katika mengine, kuna watu wana ususuavu katika mambo mengi sana. Na sisi uzuri wa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha chochote katika chochote kilicho katika maisha ya mwanadamu isipokuwa ametupa mwongozo. Nani waweza kukataa hilo katika Uislamu? Yani hata ukitembea sokoni kule kwa mabiashara yako kule, pia kuna mwongozo amekupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka adhkar za kuingia sokoni na ahkam zinazofungamana na biashara, utafanya vipi biashara yako, mengi tu. Sikwambii huko chooni, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mpaka adabu za kwenda chooni, na wasema nini na wafanya nini. Hakutuachia chochote alayhi salatu wasallam isipokuwa ametufundisha. Kuna siku mmezungumza haya, wallahi mmeshangaa sana. Nasema kuwa hakuna kheri isipokuwa Mtume Muhammad sallam ametuongoza akatuelekeza katika hiyo kheri, na hakuna shari katika umma isipokuwa Mtume sallam ameikataza. Haya maneno ya nani? Labda ninayasema Kiswahili tu, lakini haya maneno ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotaja kuwa hakuna mtume yote illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Hakuna mtume yote aliyetumilizwa isipokuwa ilikuwa ni wajibu juu yake awabainishie umma wake khairi anayojua hii ni khairi kwa umma wangu, na waonye kutoka maana shari anayojua hii ni shari kwa umma wangu. Katokea khurafi mmoja sema ziko khairi nyingi bwana. Yani kama iwafanye istidrak kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuna mambo ya khairi ambayo Mtume sana hakuyafundisha, sio? Kisha wajua watu wa dalili gani? Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alimwambia Abu Bakar kuhusu kukusanya Quran, innahu khair. Kwa hivyo hii khairi hii ya kuifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu akili yako ndogo wewe, uelewi sunna wewe. Wewe ushasikia maneno ya Mtume sallallahu akisema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. Sasa Abu Bakar na Umar nani? Si al-khulafa ar-rashidun? Si bado sunna tu ile? Ndio khairi hiyo iliyofundishwa katika huu umma. Mtume sallam akatuamrisha tuwafuate wale. Sasa wewe wataka kujiweka katika nafasi ya Abu Bakar na Umar? Hatupe hadithi bwana wa sunnati Mwerali wa sunnati Abdullah wa sunnati Ali, tupe hiyo. Kuna sunna yako wewe? Sasa jamaa zetu, Mtume sallam asema kwa hakuna kheri isipokuwa mitume wameifundisha kwa umma wao. Kwa hivyo ikiwa mitume wote wamefundisha kheri umma wao, sisi tuamini kuwa mtume wetu alikuwa ni mbora, hakuna mfano wake katika kufundisha kheri na hakuna mfano wake katika kutahadharisha kutoka na shari. Kwa hivyo yoyote ambaye atazua bid'a katika hii dini ana ususuwavu katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na shahada yake anna Muhammad Rasulullah ina upungufu. Hatumwambii kafiri, tunasema kuwa ina upungufu, na pia itategemea bid'a. Ikiwa ile bid'a itakuwa ni mukaffira, utatoka katika Uislamu iyadhan billah, kama wale waliozua bid'a za kuomba maiti. Sasa hapo masala mengine. Qala والبعض الآخر جحد رسالته أو فرط في متابعته واعتمد على الآراء والأقوال المخالفة لما جاء به، وكتجميع ريزاو نمنين ونوخليف يللكو جنو متوم صلى الله عليه وسلم، وتعسف في تأويل أخباره وأحكامه. Muona, kisha akiambiwa hii hadithi ya Mtume sallam, sasa ianza kutafuta njia ngumu nini, lazima aitengeneze ile habari iende kama anavyotaka yeye, kama hawa katika hili. Kwa hivyo katika shahada ya kushuhudia kwa Muhammad Rasulullah, nguzo zake ni lazima tuitakidi kuwa Muhammad ni Abdullahi wa rasuluhu, fahuwa abdun la yu'bad wa rasulun la yukadhab, ni mja wa Allah haabudiwi na ni mtume wa Allah hakadhibishwi bali afuatwa, alayhi salatu wassalam. Kwa mpaka sasa tumegusia maana ya shahada mbili, nguzo za shahada hizi mbili, tukamalizia. Kinachofuata ni shurutu shahadataini, masharti ambayo lazima yapatikane katika shahada hizi mbili. Na haya masharti nimewekea insha Allah taala, nitakuja kuieleza biidhnillah sharti moja baada ya jingine katika kikao kitakachofuata insha Allah taala, sababu ni maudhui nyingine mpya. Kwa haya insha Allah nitakuja kuieleza kwa uwezo wa Allah katika kikao kitakachofuata. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.